Katika nafasi. Ndio maana wahudhuhu, watieni mkononi, wahsuruhu, alafu muwadhibiti. Mungu anatutaka makafiri tuwadhibiti, lakini kubwa zaidi anatuambia waquudu lahum kulla marsadi, nyinyi Waislamu akaeni katika kila maeneo ambayo yanapeleka maslahi kwa makafiri, nyie kaeni hapo muzibe njia. Wale watu wa mipira wanasema wenzetu wa Ulaya huko wanapocheza mipira hawachezi kama Waafrika tukavamiana ikawa kama gwaride vile. Umefahamu? Wenzetu wanakaa katika maeneo, wanaziba maeneo. Mtu anatoa pasi, samahani kwa hilo, anatoa pasi si kwa kumpa mtu, anatoa pasi eneo hili kuna mtu namba 11 saizi atakuwepo hapo. Kwa hivyo yeye anatoa pasi eneo lile, namba 11 hata kama alikuja kusaidia huko atakimbia kwenda kukava ile nafasi, sio akaiwahi ile pasi eh? Basi na Waislamu wameambiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya makafiri kuwazibia mifereji yao katika kila uchochoro. Tumeambiwa hivyo, lakini wenyewe tuko wapi? Tunakoroma. Watu wamechukua hizo nafasi, kila uchochoro wamekamata wao. Nenda kawaangalie katika elimu, shafahamu, nenda kaangalie katika vyuo vikuu, nenda kaangalie katika upande wa hospitali, wako kule, ambazo sehemu hizo zote Mungu alitutakasie tuzibe, tukamate nafasi maskini. Kwa hivyo kila tukijitahidi kupeleka timu mbele haiendi, kiungo kazibiwa. Umefahamu? Badala namba 9 kungoja pasi za kufunga, anakuja kuokoa magoli yeye. Patapatikana ushindi hapo? Tayib, hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu eh? Kwa hivyo litakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wala takunu, wala msije mkawa kalladhina, kama wale watu ambao kwamba tafarraku, walifarikiana katika misingi ya dini, wakhtalafu, wakahitalifiana katika misingi ya dini, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya wao kujiliwa na ubainifu. Kwa nini wamefarikiana? Kwa sababu waliongozwa na matamanio ya nafsi zao. Wale walio katika kitabu hiki cha Sheikh Muhammad Swawi, upande wa pili kuna maneno yanasema tambihun al-ikhtilafu alladhi asharat ilayhi al-aya, ikhtilafu ambayo aya imeiashiria hapa, ikhtilafu hii wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, innama yuradu bihi, panakusudiwa kwa ikhtilafu hiyo al-ikhtilafu fil aqidati, kutofautiana katika masala ya msingi aqida. Al-ikhtilafu fil aqidati, kukhitalifiana katika misingi ya aqida, wa fi usuli dini, na katika misingi ya dini. Wa amma al-ikhtilafu fil furu'i, ama kukhitalifiana katika masala ya tawitawi ya furu'i, kama ikhtalafa al-a'immatu al-mujtahiduna, kama walivyokhitalifiana wanawazuoni walio na sifa ya ijtihadi mpaka zikapatikana madhehebu maarufu nne zilizobaki, lakini zilifika mpaka 12. Fadhalika minal yusri fi sharia, ikhtilafu hiyo anatuambia shekhe ni katika wepesi katika kutekeleza sheria zetu za dini yetu. Kama nabaha dhalika alulamau, kama walivyoweka wazi hilo na kulizindua wana wazuoni. Walibni Taimia rahimahullahu risala, Ibnu Taimia anacho kitabu kidogo qayimatun, kilichosimama asma Amekiita kitabu hicho Raf'ul Malami, kitabu cha kuondosha lawama, anil aimmatil a'lami, kuwaondoshea lawama wanawazuoni wa ulimwengu. Kwa nini walihitalifiana? Alimamu Ibn Taimia ana kitabu hiki, kitafute utakipata. Kwa nini kukawa kuna ikhtilafu katika madhehebu? Na ikhtilafu hii ya kimadhehebu sio aliyoikusudia Allah hapa kutwambia wala tafarraqu. Tumefahamiana eh? Tayib, anatuambia subhanahu wa ta'ala, wa ulaika lahu wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun adhim, ay lahum bisababi al-ikhtilafi, wamethibitikiwa kwa sababu ya kule kukhitalifiana katika misingi ya dini, adhabun shadidun yaumal qiyama, siku ambayo yauma tabyaddu wujuhun. Allah anasema siku hii kuna nyuso zitakuwa na nuru, watasuwaddu wujuhun, na kuna nyuso zitakuwa zinakiza sana. Ay yaumal qiyamati tabyaddu wujuhul mu'minina, zitakuwa na nuru nyuso za waumini. Kwa sababu gani? Bil imani wa taa, kwa sababu ya imani na taa ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema yudauna ummati yaumal qiyama, wataitwa umma wangu siku ya Kiyama ghurran muhajjalina, kwa sababu watakuwa wanang'ara sehemu ya usoni na sehemu ya katika mikono yao, min athari wudhui, kutokana na athari za udhu. Kwa hivyo ndio yule bwana wa babu yule akatwambia, anapotia udhu mtu ni sunna kupandisha maji katika nini, paji lake la uso huku juu, kwa sababu siku ya Kiyama mule yalimofika maji ya udhu mtakuwa mnang'ara nuru. Na humu katika mikono ni sunna kupandisha maji mpaka huku juu, siku ya Kiyama mtakuwa mnang'ara.